Naitwa Emanueli Musa Abdalla Hassani, niko mbele yako sasa, naendelea kukuletea vipindi vyetu hivi murwa kabisa, vipindi safi. Rafiki yangu, tulikuwa tunaendelea na habari ya baba wa imani Ibrahimu. Tuliangalia sehemu ya kwanza, tunadadavua kwa kina, tukaja sehemu ya pili, nilikuchimbulia barabara, rafiki yangu ambaye umefuatilia. Nikaja sehemu ya tatu pia nikachakata chakata, nikachimba huku na kule. Sehemu ya tatu ambako tulipoishia sehemu ya tatu tulisema Ibrahimu amewasindikiza, wanaondoka, wanaenda kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Imefika sasa, wanaagana, bwana Lutu nenda, nani Ibrahimu nenda, nani Ibrahimu wewe nenda, sisi tunaondoka Sodoma na Gomora. Akamwombea msamaha ndugu yake ambaye anaishi huko katika mji wa Sodoma na Gomora. Malaika wakamkubalia, wakasema tukimkuta mtu mwenye haki huko hatutouangamiza mji, tutaunusuru kwa ajili yake. Tunataka kuangalia, rafiki yangu mpendwa, tunataka kuchimba, niachie nikuchimbie kabisa kipindi hichi. Tunataka kuona malaika hawa ambao wanakwenda kwenye mji wa Sodoma na Gomora, je, wataonana vipi na ndugu Lutu? Kwa sababu ni mji mkubwa ule. Nipe nafasi ndugu yangu niendelee kukudadavulia. Wewe cha kufanya ni kitu kimoja tu, utafute ukurasa wetu huu wa Shuleni Kwetu TV. Utakuwa na kazi moja nzito ya muhimu, si nzito sana, fupi tu. Tafuta ukurasa wetu wa Shuleni Kwetu, bonyeza kitufe cha kusubscribe pale mara moja. Ukikibonyeza kile kitufe cha kusubscribe tayari utakuwa umejiungamanisha na kipindi hichi. Kwa hiyo utaenjoy kabisa, utafurahia vipindi ambavyo nitakuwa nakuletea. Sasa nakusomea mpendwa wangu, wameachana na Ibrahimu, wanaondoka Sodoma. Wataonana naye vipi ndugu Lutu ambaye Ibrahimu alimwombea msamaha? Fuatana nami mwanakwetu, tulia hapo hapo, usiwe na haraka, usiwe na papala, usiwe na presha hata kidogo. Dereva wako nipo machachari kabisa, takuongoza kwenye kipindi hichi na wala hutokwama wala hutopotea hata kidogo. Na kuchambulia na kusomea sasa Mwanzo sura ya 19. Hizi ni habari za baba wa imani Ibrahimu. Na kusomea Mwanzo sura ya 19. Mwanzo sura ya 19 tunasoma mstari wa kwanza. Sikiliza baba mpendwa, tulia. Na juisi ya parachichi endelea kunyonya taratibu. Una vijitu pia mdomoni, tafuna taratibu. Tulia kabisa, usiwe na haraka. Na kusomea Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma mida ya jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Wameingia kwenye mji wa Sodoma. Lutu amekaa kwenye mlango wa hema wa kuingia mji. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama mpaka chini kifudifudi. Hawajui hawa ni malaika, rafiki yangu mpendwa wangu, ni malaika kabisa wenyewe, lakini walikuja kwa umbo la binadamu. Wamevaa, wana miili mizuri, sijui kipindi hicho walikuwa wanaweza kupiga tai kama yangu, sijaelewa kama walikuwa wamenyonga vitu hivi, wamedamshi. Visemo vya sasa hivi vijana wanasema mtu amedamshi, kama amepiga koti, amepiga suti, sijui kipindi hicho, lakini nafikiri zamani nguo zao zilikuwa ni kanzu tu kwa asilimia kubwa, lakini walikuwa wamevaa umbo la binadamu, lakini malaika. Kama tunavyojua malaika wanajibadilisha kwa namna wawezavyo. Anaweza kujibadilisha binadamu, anaweza kuvaa hichi na hichi. Ndiyo malaika walivyo. Walikwenda wamevaa mwili wa binadamu kama hivi mimi Emanueli, wana umbo kama hivi, lakini kumbe ni malaika. Lutu akawaona, tunasoma anawakaribisha tena, naye ana roho ile ile kama ya Ibrahimu. Kumbuka hawajui, wanakuja tu wanapiga urugu. Kufika pale, Lutu anawakimbilia, anawapokea, anawalaki, anawakaribisha ndani. Hawajui kama ni malaika, hajui kama ni nini, hawajapiga simu.
Sio kama sisi kizazi chetu hichi, mtu akitaka kuja unamwambia bwana, niko Mbezi hapa nataka kuja, au bwana niko hapa Nane Nane nataka kuja maeneo ya Swaswa. Mtu unamuuliza bwana, mbona hujatoa taarifa? Huku nikuandalie chumba, hujatoa taarifa bwana. Sio Lutu. Lutu hakuuliza hayo alipowaona, jamani, karibuni, ingieni ndani. Anawakaribisha. Roho ile ile kama ya ndugu yake Ibrahimu naye anayo. Mpendwa, kuwa mkarimu baba, kuwa mkarimu kwa ndugu jamaa na marafiki wote waliokuzunguka. Ukiwa mkarimu utabarikiwa isivyo kawaida. Mungu atakutokea, utawakaribisha malaika pasi na kujua. Mungu anaweza akakutumia mtu tu ukajua mtu kumbe malaika amekuja, au Mungu amekutembelea wewe, amevaa tu mwili wa mtu ili kukujaribu. Usimdharau mtu ambaye unamuona mbele yako, usimbeze, usije ukaona kavaa visuruali vimenyamburuka, sida kavaa sketi imechanika chanika, ukaona wewe nenda huko, usilete giza. Usifanye hivyo baba, anaweza kama malaika huyo, Mola kamwagiza kwako. Ukimfukuza unafukuza muujiza. Usifanye hivyo. Anawakaribisha ndani. Sikiliza sasa baba, wenyeji wa mji wanasemaje baada ya kumkaribisha? Na kusomea hapa. Tusema mstari wa 3, akawasihi sana nao wakaja, wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Mstari wa 4 sasa zogo linaanza. Kumbuka wameenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Lutu hajui hawa wageni waliokuja wamekuja kwa ajili gani. Lutu hana habari, hana habari. Kipindi hicho ingekuwa kama kuna simu tungesema labda ndugu Ibrahim alimdokezea ndugu yake kwamba tunaita alivuta uzi. Oya bwana, ndugu yangu nani Lutu, kuna watu wanakuja huko baba, wanakuja kuteketeza mji wa Sodoma, wanakuja kuupiga moto. Kuwa makini. Kipindi hicho simu hakuna, simu hakuna. Kwa maana yake hapa Lutu alikuwa hajui au watu wamekuja kwa ajili gani, lakini yeye akawakaribisha, akawapokea kwa bashasha na mbwembwe nzito. Tuone sasa, baada ya kukaribishwa, wamekula wameshiba. Tunasema wewe mtu akija baba, usimpe gazeti. Yaani kama kakukuta unakula, mkaribishe tu menyu, usimpe gazeti au kamfungulia chaneli ya wanyama kwamba bwana angalia wanyama, au ndugu yangu Serengeti, hujatoa taarifa hapa, acha sisi tukang'ate msosi, wewe endelea kuangalia TV hapo, au kamata gazeti ili uendelee kusoma. Hukutoa taarifa, kwa hiyo hakuna menyu hapa. Usifanye hivyo. Mtu kaja, mpe msosi, kilichopo mpe, mgawane hivyo hivyo, maisha yataenda. Utakaribisha malaika basi na kujua. Wenyeji sasa wa mji wale sasa washenzi ambao wenyeji wamefuata waangamizwe watasemaje? Mstari wa 4 baba nakusomea. Hata kabla hawajalala, watu wa mji na wenyeji wote wakaizunguka nyumba ya ndugu Lutu. Ni vijana kwa wazee, wametoka pande zote. Sikiliza, wenyeji hao baada ya kujua kuna ugeni, jioni wakaizunguka nyumba ya Lutu. Wameona kuna ugeni. Sikiliza maneno wanayosema. Wakamwita Lutu, wakamwambia, ndugu Lutu, wako wapi watu waliokuja nyumbani kwako jioni hii? Hebu uwatoe tupate kuwajua. Ni washenzi hao. Watu wa Sodoma na Gomora walikuwa wamefika mbali, maasi yalikuwa yamejaa vibaya mno. Walipoona ugeni ule, rafiki yangu, walipoona ugeni ule wakamwita Lutu, wakasema, ndugu Lutu, watoe hao wanazengo walioingia, tumewaona, ili tuweze kuwajua. Yaani kuwajua maana yake wanataka kufanya nao ugoni, wanataka kuwalawiti, wanataka kufanya nao mapenzi kinyume na maumbile. Ndio lilikuwa lengo lao hao watu wa Sodoma na Gomora. Wamezunguka wanaume vibaba vimeshiba, wanaume wamezingira, wamesema baba Lutu, tunaomba ututolee hao wanazengo wawili, tunataka kufanya yetu. Wanataka kuwazidi wageni waliokuja, nani wanaume.
Kwa sababu walikuwa wamevaa umbo la kiume wale malaika, lakini wajomba wenyeji pale wanasema watoe ndugu Lutu, walete tu waweze kuwaluma. Wanataka kufanya nao waziri walawiti wanaume wenzao, kwa sababu ndio maisha ambayo walikuwa wanaishi huko Sodoma na Gomora. Ndio maana Mungu akachukizwa, akawatuma malaika kwamba waende wakateketeze. Ndio wakafikia kwa Ibrahimu. Ibrahimu akawadirect, akawaambia kuna mtu mwema huko anaitwa Lutu, msimwangamize nao washenzi. Tunaona hapa wamefika wale watu wanawataka wale wawatoe. Anawaambia Lutu, anaambia walete hao watu baba, tunataka tu tuweze kuwajua, maana tumeona wamenona nona, wameshiba mkonono vizuri, walete baba. Watu walijawa na dhambi ya hali ya juu, watu wa Sodoma na Gomora, muda wote wanawaza uzinifu na mambo ya ulawiti. Tuone Lutu, tuone jibu lake. Kumbuka hawajui watu hajui kama ni malaika, hajui ni wageni wanatoka wapi, hana taarifa nao. Tuone anawajibuje baba. Naendelea. Hii ni Mwanzo sura ya 19. Soma ndugu yangu Mwanzo sura ya 19 yote. Hii habari iko hapo. Mstari wa 6. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msiwatende vibaya ndugu hawa waliokuja kunitembelea. Tazama, nina mabinti wawili ambao bado hawajajua mume. Nawasihi, nitawatolea kwenu mkawafanye vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno baya, kwa kuwa wamekuja kwenye dari yangu. Rafiki yangu, Lutu anajitoa muhanga. Wajomba wamechachamaa, wanataka kuvunja mlango, wanataka kuwalawiti wageni wa Lutu. Lutu kahangaika, anawaambia jamani, ndo anawaambia jamani, sikilizeni. Baada ya kuona hali imekuwa mbaya, wanataka kumpasua sasa Lutu, wanataka kumvuma, maana anazuia watu wasiwapige ugoni wale wanaume waliokuja. Lutu akatamka maneno ya kishujaa, akaamua kujitoa sadaka. Tukumbuke hawajui watu hao waliokuja. Akawaambia, jamani, ndugu zangu, ni mmezunguka nani, walikuwa wengi wamezunguka nyumba. Akasema, jamani, ndugu zangu, nitulieni. Hamna, hatutaki, hatutaki, watoe, watoe, tunaleki, watoe. Watu wamechafukwa na roho ya ugoni, watoe hao walawiti, watoe Lutu, watoe. Lutu baada ya kuona hivyo akasema hivi, jamani, ndugu zanguni, nina mabinti wawili bado siji, nina mabinti wawili bado hawajajua mume, bado hawajakutana na vijana waonesha boksa. Maana vijana wetu hawa waonesha boksa, mimi nawaita, ambao unakuta kalegeza suruali hivi, anatembea kama bega moja katika senta boti, kijana anatembea yuko hivi, afu boksa iko hapa. Ukiangalia boksa yenyewe japo ina wiki haijaona maji, haijapigwa hata povu au uharibifu hapo. Akasema hawa mabinti zangu hawajakutana na vijana hao waonesha boksa, bado hawajaolewa, bado wakavu, hawajakutana na mwanaume. Tafadhali nitawatoa kwenu mabinti zangu hawa wawili, mufanye ugoni nao kwa kadiri muwezavyo. Anawatoa sadaka watoto wake. Na miaka ya zamani ilikuwa msichana akikutwa hana bikira, akikutwa hana sidi kwenye ndoa, ataisikia kwenye redio. Hakuna kuoa, ilikuwa hakuna hiyo. Lakini Lutu anajitoa muhanga, anasema wapeni wanangu, potelea mbali, hata kama wasipoolewa potelea mbali, lakini muache hao watu. Wajomba walisema, nisiendelee kukusomea wewe, ukienda utasoma baba. Wakasema sisi hatutaki hawa, hatuwataki hao mabinti mabikira, tunataka hao wanaume wamenona nona, hao nawataka tuwasigide. Roho ya dhambi na maasi imewajaa watu wa Sodoma na Gomora. Rafiki yangu, wanakataa ofa hiyo ya kupewa wasichana mabikira. Wanasema hatuwataki wasichana hao, leta hao wageni tuwalumbue. Jinsi gani maovu yalikuwa mabaya kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Tunaona Lutu alijitetea akasema, msiwachukue wageni, wakawafungia.
Ukiendelea kusoma hapo, wale wageni wakamuingiza ndani ndugu Lutu, baada ya kuona hali imekuwa tafalani, wako wamechafukwa, wanataka kuvunja mlango, ndipo malaika wakawapiga upofu wale watu, wakasema jambo, wakatumia wao ni malaika wana nguvu, wakawapiga upofu wale jamaa wasiuone mlango, wakaanza kupapasa hawauone mlango wa kuingia. Miujiza ikafanyika hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na zogo kubwa. Rafiki yangu, nataka tuzungumze hili kwamba kuna mambo mengine Mungu, ukitenda mema Mungu anakulinda, Mungu anakupigania kabisa, hawezi kukuacha. Tunaona mwenzetu Lutu sasa analindwa naye kutokana na ukarimu aliofanya. Achana na Ibrahimu, ukarimu aliyoufanya kwake, na yeye ukarimu aliofanya kuwakaribisha, kuwapikia, kuwakingia kifua, naye Mungu anawalinda. Maana ilifika pala kwamba basi njoo Lutu wewe mwenyewe tukurudi. Yaani baada ya kuona Lutu anawakingia kifua wale watu, amesema wasichana wake watolewe, wajomba wakawakataa wasichana mabibi. Wakamwambia sasa Lutu njoo wewe mwenyewe sasa turumbue sasa, njoo. Kumbuka wako wengi, afu wanataka kufanya mambo ya ulawiti. Lakini malaika wale wakamuingiza ndani Lutu ili asije akalawitiwa, akawapiga upofu wale wajomba, wakawa hawauoni mlango. Kwa nini malaika wanafanya hivi? Na kwa nini Lutu anawatetea watu wasiowajua? Ni hofu ya Mungu iliyoko ndani yake. Hofu ya Mungu iliyoko ndani yake. Alikuwa mcha Mungu huyu, anamwabudu Mungu, anajua kutenda mabaya kwa mtu sio vizuri. Mtu hata kama humfahamu sio vizuri umtendee mabaya, sio vizuri kabisa umtendee mambo yasiyofaa eti kwa vile humfahamu. Ndio kilichotokea, lakini mambo aliyoyafanya Lutu yalipelekea matokeo makubwa mno. Mungu alifanya jambo zito kwake. Kumbuka, wameenda kwa ajili ya kuuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Wanafika pale wanakuta kweli watu wamechafukwa, wanataka kuwalawiti hawa malaika tena, malaika walawitiwe na malaika. Hawa jamaa walikuwa sio watu wazuri, lakini tunaona malaika tusome sasa tuweze kuendelea hapa kidogo, rafiki yangu mpendwa wangu, bado tunaendelea kuona jinsi mambo yalivyokuwa. Watu wa Sodoma na Gomora wamechafukwa, wamechafukwa. Mstari wa 12, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao, binti zako na wowote ulio nao katika mji? Tunaomba uwatoe mahala hapa. Ndo wanalopoka siri iliyo kipindi chote hicho hawajamwambia, lakini hapa ndo wanamwambia Lutu, ndugu yetu, je, una mama mkwe wako, una binamu, una mjomba, una kaka na ndugu ambao wako hapa? Tafadhali watoe nje ya mji sasa hivi. Ndo wanasema siri, kwa maana tutamapaharibu mahala hapa, kwa maana kilio chao cha Sodoma na Gomora kimezidi mbele. Bwana ametupeleka ili tupaharibu hapa. Ndiyo wanatoa siri sasa, wanasema ujio wetu hapa, ndugu yetu Lutu, tumekuja kuuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, tumekuja kuufyeka choma moto kwa ajili ya mambo haya ambayo umeyaona. Tumekuja sisi malaika, lakini wanataka ututoe kwao watulawiti, tumekuja kuuangamiza. Ndipo Lutu sasa anashika kichwa. Kwa kumbe mlikuwa kuja kuuangamiza mji. Wakasema ndio kilichotuleta ndugu Lutu, kuupiga moto. We angalia maasi yaliyopo. Lutu anaambiwa awaambie ndugu jamaa na marafiki ambao wanawafahamu, awajulishe taarifa hii kwamba mji huu anytime unapigwa moto, kwa hiyo wapotee nje ya mji huko ili wasije wakaangamizwa. Mstari wa 14, Lutu kashaambiwa sasa kwamba mji huu unaangamizwa, akawafuata. Mstari wa 14, Lutu akatoka akasema na wakweze, maana tayari wamepigwa upofu wale watu, wanatafuta mlango hawauoni, wako nyanga nyanga, Lutu, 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 uko wapi? Hawaoni mlango. Lutu pale pale akatoka anawafuata wakwe zake, anasema jamani, wakwe zangu, maana mabinti zake walikuwa wameposwa, jamani tuondokeni. Wanawafuata kaka zake, jamani tuondokeni, mji utaangamizwa.
Wakaanza kucheka vicheko vya dharau. Ukisoma sura ya 19 yote baba, ndugu yangu, utakutana na habari hii ambayo nakuletea. Wakawa wanamcheka kicheko cha dharau, wanaambia wewe boya kweli, mji uchomwe moto, moto utatokea wapi? Mji mpaka uchomwe huu Sodoma unatokea wapi? Wanaenda huko, acha mambo ya kiboya. Wakawa wanamdharau Lutu, wanamwambia wewe nenda huko, nenda, nenda. Sasa tunaona nani akarudi kuambia kuambia malaika kwamba imeshindikana. Ndipo sasa mpendwa wangu, nataka tuone kwamba hata hii tabia watu wengi wanayo, watu wanapokuwa wanahubiri kama hivi, watu tunahubiri neno, watumishi kama hivi tunahubiri, kuna watu wanabeza. Yaani kuna watu hapa, hata wewe rafiki yangu, lakini wewe ambao umechagua kuangalia sawa, lakini wewe utakuwa shahidi. Kuna watu wakiona kuna mtu anahubiri hivi, anafundisha neno kama hivi, anabezwa, anachukuliwa kama hana kazi, hana uelekeo, yuko mururu mbalala, haelewi, hana lolote la kufanya. Kumbe ametumwa na Mungu. Si wahubiri wote wapenda hela, si wahubiri wote kwamba ni waongo, sio kweli. Kuna watu wengine watumishi ni wa kweli, watulivu, wamenyoka hivi kama roho, wanahubiri kweli, Mungu anawatumia. Usiwabeze. Ndio hichi kilichomtokea ndugu yetu Lutu. Amewafuata wakwezi, amewafuata kaka zake. Jamani, kaka zangu, tafadhali, malaika wamesema muda wowote mji huu wanaopiga kiberiti, tuondokeni jamani, tukimbieni huko, tupotee jamani, hapa huu mji unapigwa moto. Wanacheka ha, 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 ha. Kenge wewe. Penginepo wananyonya visungura, penginepo wanapiga ulazi, penginepo wanakunywa mbege. Wanaambia nenda huko bwana, mji unaangamiza. Wewe ushakuona wapi mji umepigwa moto? Nenda huko. Wanambeza. Kwa hiyo ndugu yangu, unapoona watu wanahubiri, unapoona mtu anafundisha neno, anachambua maandiko ya Mwenyezi Mungu, usimdharau, usimbeze hata kidogo. Wewe msikilize, kama kuna kumwamini mwamini, lakini usianze kubeza, wewe toka mwongo, wewe mnafiki, umekosa kazi, huna uelekeo. Usianze kumnanga mtumishi ambaye anachambua neno, usianze kumnanga. We kama hutaki kusikiliza, kula kimya, endelea tu. Kama una Facebook, kama una tulia, usianze kumtukana mtumishi, utakuja kufeli. Mungu anaweza akakuhurumia kama hutotamka neno, Mungu atakuonea huruma kwa hiyo ambalo unalifanya. Lakini kama ukianza kumnanga mtumishi gani, huna kazi, hao ndo wapenda hela, hao ndo mapinga Kristo, ukaanza kutukana, usitukane, yasije kukuta kama ya Lutu. Lutu anawaambia ndugu zake, twendeni jamani, mji unaangamizwa. Wanambeza, wanamdharau, wanamuona wewe burugu, haeleweki, yeye haeleweki, haeleweki. Kwa sasa usimbeze mtumishi. Tumesema mwenzetu Lutu alizalauliwa na ndugu zake, ana maana aliwaambia kama una ndugu wachukue haraka, waambie kwamba mji unachomwa, wakimbie haraka, waondoke hapa, waende mbali, mji utaangamizwa. Wakaanza kudharau. Usidharau, nimesema mtumishi ambaye anahubiri kama mimi hapa, Emmanuel Musa Abdallah Hassan, nafundisha hivi, usinibeze baba, usione kwamba sina kazi. Hapana, Mungu anamtumia. Kwa ni kiasi cha kuamini, cha kusikiliza, cha kuelewa na kufanya maamuzi kama kumfuata Kristo Yesu. Fanya hivyo. Sasa nakuelekeza jambo lililo jema. Kwa hiyo usibeze, maana ukibeza atakukuta kama ya ndugu zake Lutu. Tuone walivyofanya, walimdharau. Kwa hiyo wewe usiwe na dharau ndugu yangu. Mgeni anapokuja usimdharau, mtumishi anapohubiri hivi usimdharau. Yale maneno anayoyasema Mungu anamwagiza, sio mwenda wazimu kwamba akae tu hapa. Hapana, usibeze. Tusome mstari wa 15. Hata alfajiri malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, msipotee katika maovu ya mji huu. Wakakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Mpendwa, nataka kukueleza baba, ukitenda mema Mungu anakuhurumia.
Lutu akawa bado anajaribu kuwasihi ndugu zake, jamani, ndugu zanguni, twendeni jamani, tutapigwa moto jamani, malaika wako hapo wamechafuka, tutapigwa moto jamani. Wakamwambia nenda huko wewe, moto moto moto, shei kuona moto. Akawa anawasihi malaika, wanaona wakati unakwenda, wakati unataradadi, unaondoka, wakati unakimbia. Walipoona hivyo sasa mambo yamekuwa magumu, tunaona wakamshika Lutu pamoja na mke wake wakawatupa nje ya mji huko, wakasema "Oh, nendeni, msihangaike na watu wenye dharau, msiwasikilize watu wenye dharau." Wakawatupa nje ya mji huko ili kuwanusuru ili wasipatwe na hii dhoruba ambayo sasa ilikuwa iwakute ndugu zetu hawa Lutu, maana muda umeisha wa kupiga kuchomwa ule mji. Kwa sasa, mpendo wangu, tunakwenda kuangalia, nataka tuishie hapo kwa sasa hivi. Wakati huu tunaona malaika wamewachukua na kuwatupa huko nje ya mji ili wakimbie, kwa sababu hali imekuwa mbaya. Hii ni sehemu ya nne baba, hii ni sehemu ya nne rafiki yangu mpendwa, nimekuletea malaika wamewatupa huko. Je, hawa watu wa Sodoma na Gomora watawafuata kule wakaweze watawaacha malaika hawa? Je, mji huu utaangamizwa angamizwa vipi? Naomba ufuatane nami sehemu ya tano baba, bado naendelea kukuchambulia mji huu utaangamizwa vipi. Watu wa Ninawi, je, watu wa mji huu wa Sodoma watatubu au vipi? Fuatana nami katika sehemu ya tano, ndugu yangu, takuchambulia kwa kina, takudadavulia kwa kina sehemu ya tano. Tuangalie malaika wamewachukua, wametumia nguvu kuwanyakua na kuwatupa huko. Je, moto hautowakuta huko njiani wakati wanaondoka? Fuatana nami sehemu ya tano baba, ya habari ya Ibrahimu baba wa imani pamoja na ndugu yake Lutu. Ibrahimu amewaombea msamaha kwa ajili ya ukari wasiangamizwe, na kweli tunaona ule msamaha ambao amewaombea unatenda kazi. Malaika wanawaonea huruma, wanamuonea huruma Lutu. Lutu anawaonea huruma ndugu zake, anataka kuwaokoa lakini hawataki. Malaika wakamnyakua Lutu wakamtupa nje ya mji. Tutakwenda kuangalia sehemu ya tano. Je, mji utateketezwa teketezwa vipi wa Sodoma na Gomora? Je, hawa walioondoka, hawa waliotupwa nje, je, na wao watalambwa na moto? Kutatokea nini? Fuatana nami sehemu ya mwisho ya tano baba, ya hadithi hii ya Ibrahim baba wa imani pamoja na ndugu yake huyu Lutu. Fuatana nami sehemu ya tano na ya mwisho takuletea hapa. Lutu je, atakumbwa na nini huko aliko? Watu wa Sodoma na Gomora watakumbwa na nini? Watatubu au pigwa moto? Vyo vyo tutakwenda kuangalia. Baba, nipe muda, tukutane tena episode inayofuata sehemu ya tano. Asante rafiki yangu, tukutane tena baadaye. Ni Emanueli Musa Abdalla Hassani, ni dereva wako machachari kabisa, nilikuwa mbele yako. Tukutane tena baadaye kwenye kipindi kizuri kabisa, sehemu ya tano ya mfululizo wa habari hii ya Baba wa Imani.